Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Mastreka wa Simba Meddie Kagere na Miraji Athumani, unaweza kumuita Sheva, wameongoza kuingia kambani mara nyingi ndani ya kikosi cha Simba msimu huu. Upepo unavuma kwao. Mpaka sasa hivi Miraji Athumani amefunga jumla mabao 3 huku Meddie Kagere akiingia kambani mara 6. Terminator hatari sana, watakusoma mwaka huu. Mbali na Kagere, beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala naye amefunga bao moja ikiwa ni dhidi ya Kagera Sugar katika ushindi wa mabao 3-0. Hapa Simba walifuta uteja ambao walipigwa nje ndani na Kagera. Sasa hivi walifuta hiyo swala, limeifanya Simba kufikisha idadi ya mabao 10 ndani ya mechi 4 walizocheza. Si mchezo hiyo. Hao ndio wekundu wa Msimbazi. Katika mechi hizo amejipatia mabao kupitia JKT Tanzania magoli mabao 2, Kagera Sugar mabao 2. Hatari, anapiga mbili mbili. Mtibwa Sugar mambo ya sukari sukari pale, mambo ya miwa. Pale akafunga goli 1 na Biashara United bao 1. Lakini nazungumzia Ukinda bwana mdogo kabisa ambaye ameitwa hivi karibuni tu, ameitwa katika timu ya taifa. Nazungumzia Miraji Athumani, amefunga bao kwa kila mechi dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar na Biashara United. Uwezo wake alionao Sheva Oshu ulivyokuwa mkubwa, lakini tuangalie namna gani bado ligi bado mbishi, lakini namna wanavyoweza kusumbua. Hii inaonyesha namna gani idara ya ufungaji ya ushambuliaji kwa upande wa Simba wako vizuri ndani ya mechi hizi kadhaa walizocheza, mechi 4 na mabao 10. Si haba. Kwa hii bwana kocha Ubelgiji nafikiri amefanya kazi kubwa. Sasa mzee wa kula upepo, namzungumzia Mwinyi Zahera Papa kutoka kule Kongo. Naona sasa anaumiza kichwa, itakuwaje hapa ili aweze kuwadondosha Simba, ukizingatia kwamba huko aliweza kupoteza mechi. Sasa itakuwaje? Ngoja tuone.